Hi guys, hi everyone. Welcome to Peter's Family. I'm your host Becky kama kawaida. And if you are new here, make sure you subscribe. And if you are a returning subscriber, don't forget that we love you, we love you and appreciate whatever, whoever who subscribe, whoever who watches our videos, we don't take it for granted. Tunawapenda sana sana sana. Our love for you. Ho ho. Hata huwezi ukacount. By the way, we love you, we love you, we love you. He, sijui nitawaambia we love you mara ngapi. Anyway guys, karibuni sana. It has been long since we uploaded, but we are back kama kawaida. Si unajua host amekuwa akifeel vibaya. Yes, nimekuwa nikifeel vibaya by the way. And naendelea kurecover. Si unasikia sauti bado haijarudi vizuri, but it will be back with time. Kama unaona tuko maeneo ya lami, barabara ndo hiyo. Yes. Na tunachangamka tukiwa huku side za huku kwetu kubaridi, very cold. Yes, but we thank God for the gift of life, of course, and for the good health. Na mniombee nipone, enyewe mniombee tu nipone. Sawa sawa. Yes, thank you guys for always coming back to watch our videos. We don't take it for granted. Tunawapenda sana sana sana. You guys, hey. Kutoka time niliwa uploadia video ya mwisho. Hey, hizi siku zingine kumekuwa kukiwaka kukiwaka. Nilikuwa natamani hata niwafanyie video but singeweza, sikujifanya singeweza. But bado nimekuwa kwa online. Yes. But I have my own channel that goes by the name Rebecca Kamau in capital letters. Go check me out and make sure you support there by subscribing, like the video, leave a comment, and I'm like video zangu and you get to share. Sawa sawa. Yes, welcome to our family channel. And feel at home by the way. Yeah, we love each one of you. Sawa sawa. Tunawapenda sana sana sana. You guys, Bravo ameamua hakuna kupumzisha watu. Ameamua nitawatesa venye mlinitesa. And mind you, hizi vitu ni crazy. Hizi vitu ni crazy. Bravo, sometimes back, hata sio kitambo sana, ile time yenye alikuwa ameshikwa, sometimes back alikuwa ameteswa the same. Alikuwa hata ameteswa by the way, I remember that time Bravo alikuwa anateswa. Sijui kama mnanisikia. I remember that time Bravo alikuwa anateswa na kina Senior Dave and DCI Frederick. You remember that time? Time yenye alikuwa amepanda juu ya nini? Amepanda juu, amepandishwa juu ya mti ndo aitikie kusema ukweli. Sawa sawa. Yes, you remember that time akiteswa, akiekelewa mawe nini nini. You remember time yenye alikuwa amefungwa mikono na miguu. Yo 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 yo. Saa hii since alishika Champe, Na remember this is what happened ndo Champe ashikwe. This is what happened. Walienda kwa studio ya Senior Dave. Kumbuka Bravo, this is not new for him. Huku si place new for him, cause he used to go, walikuwa wanaenda kwa studio ya Senior Dave, wanaenda wana nini, wana hang out, akiulizwa ulizwa maswali huko, and then anarudishwa kwa station. Alikuwa anarudishwa kwa station. This is what happened. Walienda kwa studio ya Senior Dave, wakachukua Champe, ndo alikuwa director hiyo siku. Elvis, mitume Elvis alikuwa kwa room. Hivyo ndivyo alienda na Champe. And sahii mali tumefika, Champe hakuna mateso hapitishiwi. Niliona akisema eti anataka kumkata, Ma alama yenye hatawahi sahau kwa maisha yake. You guys, hata Champe pia anateswa by the way.
And bado niliona kwa videos huko YouTube, Senior Dave aliweza kushikwa na OCS na saa hizi bado hajapatikana place ako. Bravo, the same same Bravo. Sini, nilikuwa nimewaambia kwa channel yangu, eh? Nilikuwa nimewaambia aje huyu mtu, huyu Bravo, the moment aliachiliwa, cause aliachiliwa, hauwezi ukajua kama ako Mombasa, hauwezi ukajua kama ako Malindi, hauwezi jua kama ako Zanzibar, hauwezi jua yani ako side gani ya dunia. Cause right now what we know ni Senior Dave ako Lamu. This is what we know. Sisi tunajua tu ako Lamu, but we don't know the specific place hiyo Lamu ako wapi. Saa hizi niliona cause Tycoon and Elvis, Mitume Elvis waliweza kusema place watu watatuma support zao kwa namba ya Senior Dave, and yes, ndo waweze kuokoa Senior Dave. Cause you know, of course kwenda Mombasa, kwenda kuzunguka zunguka hivyo kutafuta mtu, it's not an easy thing, by the way. It requires a lot of money, and you guys, you can tell. It requires a lot of money, a lot of time. Na tulikuwa tunadhani ataokolewa the same day Mitume Elvis alipewa ujumbe na Mungu. Tulikuwa tunafikiria ataenda and then waelekezwa tu na Mungu, waelekezwa place Senior Dave ako, but vitu za God ni very funny. Haziwezi enda hivyo straight straight, haziwezi enda hivyo straight. It's not very easy. Vitu zingine tujifunze tu kusikiliza sauti. Yes, they listen to the voice and since hawakukuwa na funding, hawakukuwa na kitu chochote by the way, and that's why mliambiwa mtumie namba ya Senior Dave, hiyo yenye wanaekaga hapa hivi chini kwa video zao. Kwa video yoyote ya Senior Dave utapata hiyo namba yake hapo. That is the number you are supposed to use for supporting Senior Dave. Na kumetukia Bravo, the same Bravo, mkora gaidi sugu ametuma magoons, ametuma magoons waende wakaibe pesa zenye zilitumwa na watu. Like seriously, they have gone like four people, like four goons. And the funniest thing ni ati how did they know? Ni aje walijua wako na pesa? Yani sometimes I look some things happening and I'm asking myself, is this real or I'm dreaming? I mean, I'm in a vision, 'cause kuna vitu zingine unaona zikihappen hadi unashangaa, kwani hizi vitu zina happen aje? I know itakuwa ngumu, itakuwa ngumu sahi 'cause wamehanda kina Elvis, wamehanda Elvis na Tycoon 'cause they know the money zimekuwa zikienda kwa akaunti hiyo ya Senior Dave, they are to save Senior Dave, and Bravo hataki mahali Senior Dave anaokolewa. If you don't know, you better know. Bravo imefika to a situation by hataki Senior Dave akiokolewa, 'cause unaona anafanya tu vitu yani out of nowhere, unasikia bado Champe anateseka juu anajua tu hawa directors wa Senior Dave wako kimoja, wanajuana, maybe wataacha kuenda kusave Senior Dave waende wakasave Champe. You know, I don't know whether you connect these things, 'cause yes, unaweza kuwa boss wako amekidnapiwa na colleague wako pia amekidnapiwa. Who will you save first? Eh? Who will you save first? Sasa hapa ndipo kizungumkuti inakujaga. Hapa kizungumkuti inaingiaga vizuri sana.
Sahii wanachanganywa, yani waone kama wataachana na hiyo mission ya kusave Senior Dave, waingilie mission tena ingine ya kusave Champe, 'cause enyewe pia yeye anateseka on the other side and bado pia Senior Dave hatujui station yake sahi. It's hard. It's hard, you guys. Please, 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 if you are there watching our videos and you know kwa maombi zako upresigi mtu yoyote, please make sure you pray some prayers, a little prayer. Hey. Tumaombi tu kidogo uguzie Senior Dave tu. If you have been watching us kutoka time tulianza hii channel, make sure unaguzaka tu Senior Dave kwa prayers zako, 'cause mambo inakuwa ngumu zaidi, eh? Mambo inakuwa ngumu zaidi. Akitoka kwa hii anaingia kwa hii, akitoka kwa hii majaribu anaingizwa, anarushwa kwa hii ingine sahii. Anyway guys, make sure you subscribe to our channel, make sure you like the video, leave a comment, niambieni tu hapo chini. How do you think, are they supposed to leave mission ya kusave Senior Dave first, waende wakaokoe huyu mwenye anataka kuuawa na Bravo, ama? Anyway, drop your opinions, niambieni tu hapo chini. I love you guys. Till next time, meet on our next video. Bye bye.
Uyu baby.